Sehemu hii iliyosimama ni sehemu ya uwanja wa mpira wa miguu kutokea hapa jijini Dodoma, nikiwa namaanisha Jamhuri Stadium. Na leo hapa zimefanyika mbio kubwa kabisa za NBC Dodoma Marathon kwa msimu wa 5. Nyuma yangu hapa ni sehemu ambapo washindi mbalimbali ambao wameshiriki katika mbio hizi wameweza kujipatia medali zao. Mimi niko hapa kuzungumza na hawa washiriki ambao wameshiriki katika mbio hizi. Experience yao ni ipi katika mbio hizi, lakini pia nini faida na umuhimu wa wao kuweza kukata upepo katika mbio hizi. Moja kwa moja nikaanze kuzungumza na washiriki hawa, wao wanazungumza nini kwa kile ambacho wameweza kukiona katika mbio hizi za mwaka huu wa 2024 za NBC Dodoma Marathon. Naitwa
Zuena Winston Siwale, natokea hapa pa Dodoma Chinangali.
Zuena, unatokea wapi? Umekimbia kilomita ngapi?
Nimekimbia kilomita 21.
21 umemaliza?
Nimemaliza.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Kitu gani ambacho umekipata leo baada ya kumaliza katika kukimbia katika mbio hizi?
Kwa wakati wa kukimbia kwa kweli kulikuwa na ustaarabu mzuri na usalama mzuri, tumefika salama, tunachoshukuru Mungu ni hicho.
Changamoto gani sasa labda umekutana nayo wakati unakimbia?
Changamoto kwa ajili ya watoto. Watoto wamepata shida sana kwa sababu yani watu ni wengi sana.
Yeah. Unamwambia nini sasa mtu ambaye anakutazama saa hizi yuko nyumbani na hajawahi kushiriki marathon yoyote ile?
Namwambia jamani, mazoezi ni mazuri sana. Sisi tuko hapa tuna miaka kadhaa hapa. Tunafanya mazoezi uwanjani katika klabu yetu ya makao makuu, Fitness Club. Yaani waje wafanye mazoezi wasijibweteke na wewe wepesi, wasio wazito. Sisi ni wanene lakini ni wepesi.
Nikikuangalia na kuona mnene sana, kilo ngapi hizi?
Vibaya mno, kilo 100.
Ushabu tunaweza kwenda?
Kilo 100. Naenda kila kitu, yani naenda vizuri sana.
Ah, okay. Sasa twende hata moja basi. Twende pushapu moja. Bana anapiga pushapu hapa, tunataka tuone kile ambacho anakizungumza kama kweli yaliyomo yamo. Amekata upepo siku hii ya leo. Ukiangalia hapa kamaliza pushapu zake. Bwana hongera sana. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuja kunioji.
Asante sana.
Haya.
Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana naitwa KC Magoma kutoka Gom City Jogging.
Kutoka?
Gom City Jogging Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Sasa tutazama kamera kidogo pale.
Yes.
Kutoka Dar mpaka Dodoma mwanangu, kilomita ngapi?
Of course nimefika hapa kilomita 28.
Zimeisha zote mwanangu.
Zimeisha.
Utofauti wa mbio hizi labda na mbio zingine ambazo umewahi kushiriki huko nyuma ni upi?
Utofauti ni mazingira ya hali ya hewa kwa sababu huku kuna baridi sana tofauti na kwenda Dar es Salaam.
Yeah.
Huku ni baridi sana, nafikia hatua mpaka unasikia umechoka, lakini mwisho wa siku kwa sababu tumekuja kukimbia, tumetimiza azma yetu.
Yeah.
Yes.
Sawa, kilomita 28. Natamani kufahamu experience ya kilomita 28. Mtu ambaye anatakiwa akimbie kilomita 28 labda anatakiwa aweje, mazoezi kiasi gani ambayo anatakiwa ameyafanya, kwa sababu sio jambo dogo mwanangu.
Of course ni kweli mazoezi ni muhimu sana ili uweze kupata matokeo mazuri, lakini kwa kuwa tulikuwa tunajua kwenye event hii tuhitaji sana kufanya mazoezi muda mrefu kwa kabla tujafika hapa.
Yeah.
Tunafanya mazoezi mara kwa mara asubuhi na jioni.
Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo leo?
Kimsingi kama nilivyosema mwanzo, hali ya hewa kuna baridi kali sana tangu tunaamka asubuhi, unakoga kina unatetemeka, lakini Mungu alisaidia tumekimbia tukapata nini joto mwilini. Kwa hivyo tatizo liko kwenye hali ya hewa.
Sawa, natamani sasa uzungumze na kijana ambaye pia labda yeye si mpenzi sana wa kufanya mazoezi. Hebu muelezee kwa ufupi kidogo umuhimu wa mazoezi katika kujenga afya na mwili wake.
Of course, kwanza mtaji wa kwanza kwa binadamu ni afya, na afya haiwezi kupatikana kama ufanye mazoezi. Kwa hivyo ukifanya mazoezi unajitengenezea mazingira mazuri ya kuepukana na magonjwa nyemelezi, lakini pia unakuwa mkakamavu kama kijana.
Yeah.
Kwa hivyo mazoezi ni muhimu kwa afya zetu.
Bana, haina noma sana brother. Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Haina noma.
Pamoja sana.
City jogging hapa.
Haina noma mwanangu, umeshisha sana.
Umetisha pia.
Hussein Abdalla, jina la kazi kabisa naitwa Hussein Fidokome.
Hussein Fidokome, unatoka wapi mwanangu?
Mimi natokea Wasafi Jogging.
Wasafi Okay.
Jogging.
Anyway, kwanza natamani kufahamu outfit yako ambayo umevaa. Nani ambaye ameku design leo kuonekana kwenye muonekano huu hapa mwanangu?
Hii mimi huwa na design mwenyewe tu. Nikiwa na hafla kama hizi, mimi naita mtoko. Huwa nakaa mwenyewe usiku na design, asubuhi nikiamka ndio hivyo. Na design kutokana na mtoko ulivyo. Nazo hizi nyingi tu, style nyingi tu.
Bei gani hizi mpaka sasa hivi umedesign bei gani mwanangu?
Hizi haziuzi, na design mimi mwenyewe. Nachukua kitu hiki, nachukua kitu hiki na kitu hiki.
Wewe unaweza kusema kwamba vazi lako halina bei yoyote yani.
Hii haina bei yoyote yani.
Ni unyamwezi tu
Zaidi haya mawani. Haya mawani hayo ndo Nilikuwa na chat na mtu, bahati nzuri kuna watu waelewa. Naona bwana, ndio nimechati na mtu kwenye WhatsApp, katoka nayo Uingereza kanigaia nayo. Hamna chochote nilichonunua hapa.
Okay. Bana, umekimbia kilomita ngapi sasa leo? Kwanza natamani kufahamu. Lakini pia nataka tu share experience ya mbio hizi za NBC Dodoma Marathon na mbio zingine ambazo umewahi kushiriki.
Hizi mbio naona zinakuwa siku hadi siku. Hii nakimbia hii mara ya tatu NBC Dodoma. Mbali na hizi ambazo mbio nimekimbia za Kilimanjaro Marathon, Asas hizi nimekimbia. Hii mbio zinakuwa siku hadi siku kama hivyo unavyoona watu tulikuwa watu wengi. Washiriki ni wengi kusema kweli. Na kauli yetu mbio ilikuwa ni okoa maisha. Kata wese, okoa maisha.
Nikitazama mavazi yako naona kabisa huenda pengine yakawa ni mazito kwenye swala zima la kukimbia. Umekimbia namna gani ukiwa umevaa kwenye outfit ya namna hii mwanangu?
Haya mavazi huwa napenda nikivaa hivi nafanya mazoezi. Sio kama navaa tu kwa sababu ya hafla, hapana. Nafanya mazoezi na huku nimevaa hivi nikiwa katika mazoezi. Ndio maana inanipa wepesi. Sio ni shida. Humu tumboni nimeweka mpira.
Umeweka
mpira. Nikiweka mpira tunakuwa mwepesi tu.
Bana, ila noma brother, mimi nikushukuru sana kwa time yako na hongera sana kwa kumaliza mbio hizi za leo hapa Dodoma.
Sema kweli, naomba washiriki wa mbio wakipata fursa washiriki kwa wingi. Kama hivi sasa hivi unaona tuko watu wengi eneo hili hapa hili, washiriki ni wengi, mwamko ni wengi.
Haina noma chief, hongera sana.
Asante sana.
Poa. Dada, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Witness Mwasha.
Witness, unatokea wapi?
Natokea Mwanza kwenye branch ya NBC.
Kutoka Mwanza mpaka Dodoma si jambo dogo. Umekuja kukata upepo. Kwanza natamani kufahamu umekimbia kilomita ngapi?
Nimekimbia kilomita 10.
Umezimaliza?
Zote kabisa nimemaliza.
Na mwili huu ulivyo mnene?
Zote nimemaliza kabisa.
Sawa, natamani tu share experience ambayo umepata leo katika kushiriki mbio hizi. Nini ambacho umekutana nacho kipya au ni mara yako ya ngapi kwanza kushiriki?
Hii ni mara yangu ya pili, nimeshiriki mwaka jana na hii ndio mara yangu ya pili katika mashindano haya. Nimeona kuna ushirikiano mzuri na pia nimejifunza the way ambao watu waliokuja huku katika marathon na wamejiunga, ambayo hatukutarajia. Watu umekuwa mkubwa sana tofauti na mwaka jana, na sasa hivi watu wamekuwepo ni wengi, walikuwa wanatamani kukimbia mbio hizi, wametoka sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti katika kuja kukimbia mbio hizi.
Neno moja kwa mtu ambaye yuko nyumbani na hajawahi kushiriki mbio hizi, nini ambacho unatamani kumwambia?
Nachotaka kumwambia, karibu kukata wese, tuko pamoja. Karibuni sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante sana.
Pamoja sana.
Haya, thank you.
Eh bana brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Juma.
Kutoka wapi?
Kutoka hapo Chamwino.
Kutoka Chamwino mpaka hapa. Kwanza kwa nini uko hapa mwanangu?
Hapa ndipo kwa ajili ya kurekebisha afya.
Afya. Umekimbia kilomita ngapi?
Kilomita 42.
42 zimekamilika?
Yes. Kamili.
Ni mara yako ngapi labda kushiriki katika marathon?
Marathon ni mara kama sio 11 ya 10.
Utofauti wa mbio hizi za leo na marathon zingine ambazo umewahi kushiriki ni upi?
Utofauti wa huu, hii ni marathon kubwa tofauti na zingine.
Yeah.
Hii ni kubwa, tofauti watu tunakutana na watu wengi tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Yes.
Natamani sasa kufahamu labda sasa changamoto ambazo huwa mnakutana nazo wakati unakimbia, kwa sababu kilomita 42 ni kilomita nyingi sana. Nini ambacho unapaswa kuzingatia wakati unakimbia?
Cha kwanza, haruhusiwi kulemea mdomo.
Hauruhusiwi kulemea mdomo.
Yes, maana ukilemea mdomo utapata kichomi. Kwa hiyo kikubwa ni kulemea pua na juhudi zako na mazoezi pia.
Okay.
Yes.
Kuna vitu vya kuzingatia sana. Bana brother, umetisha sana na nikushukuru sana kwa time yako.
Poa poa, shukrani.
Hongera pia kwa kumaliza kilomita 42.
Asante.
Pamoja sana.
Pamoja sana.